Yes, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kufahamishana stori zote za kiburudani. Kubwa ni kusi, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, jiunge nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati. Ni Baba Levo amerudi tena kwa mara nyingine. Kama nakumbuka, nilikusogezea stori ya Baba Levo kushambuliwa na moja kati ya watu ambao wataja walimshambulia, amemtaja Harmonize, lakini pia kwenye caption yake aliandika kwamba kizuri zaidi ni kwamba hata ushahidi wa video upo, na akaandika tena kwamba next time ikitokea tena anashambuliwa hatakubali kukaa kimya, atajibu pia kwa kurusha ngumi. So amerudi tena Baba Levo na kuzungumzia swala zima la mahakama. Vita ni vita mula, jambo sio dogo. Baba Levo amemind kinoma noma. Ameandika tena kwa mara nyingine hapa kwamba mdogo wangu Harmonize, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako, hautathubutu tena kuunyanyua mkono wako kumpiga mtu. So anasema kwamba kabla ya Ijumaa watafika mahakamani na anaamini kabisa atakuwa ni funzo kwa Harmonize na hatarudia tena kunyanyua mkono wake kumtandika mtu mwingine. Na kila mmoja amekuwa akijiuliza sababu iliyopelekea kama ni kweli Harmonize kumtandika Baba Levo ni kitu gani? Ukipita hapa kwenye comment ni nyingi sana. Huyu wa kwanza anasema kwamba Harmonize hawezi kufika mahakamani, yaani wewe utapambana na mwanasheria wake na huna uwezo wa kushinda hii kesi. Lakini pia huyu mwingine anasema tupo pamoja na wewe hadi akuue, maana mnazidi sana kumtukana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba baba wa watoto watano unalialia mtandaoni eti umepigwa na mwanaume mwenzio tena mdogo kwako karibia miaka 10, mkeo ana kazi kinoma noma. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba unaongea ongea kitu gani wewe, ushashtaki, tuliza mdomo basi au tukupige tena. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba serikali piga marufuku hizi gym zinafanya watoto wapige kaka zao. So kila mmoja hapa amedrop comment yake, lakini wengi wamefurahia Konde kumtandika Baba Levo, na hii ni kutokana na ile tabia ya Baba Levo, mara nyingi sana amekuwa akimzungumzia Harmonize vibaya. So wengi wanaamini kwamba hata kama akampiga basi Harmonize sio kichaa, kwamba alitoka tu alipotoka akakutana na Baba Levo akaenda kumtandika. So wengi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho Baba Levo alikifanya and of course kikapelekea Makonde kumaindi na kumshambulia. So tunasubiria kuona hiki ambacho Baba Levo amekiandika kwamba kabla ya Ijumaa watafika mahakamani. Nini mtazamo wako? Tuachie maoni yako kupitia comment section.